Weka Bible. Weka Bible. Wengine mafisi. Wengine mafisi. Wanapiga saluti. Wanapiga saluti. Wanapiga saluti. Hao wengine mafisi.
Ambapo tutaongozwa na scout, lakini kama tulivyopewa taratibu, wengine baada ya kutangulia wageni, mgeni rasmi na wageni waalikwa kuelekea kwenye chumba cha zana, waalikwa mabibi na mabwana, wale wengine tutaunga nafasi hiyo, lakini wale wahitimu watakuwa nyuma yao, watatuachia njia katikati, kisha tukishaingia kwenye chumba cha zana wao watatusubiria pale.
Nataka kuelezea kifaa ambacho kinachotumika kumpima mwanafunzi mwenye changamoto ya uziwi. Kifaa hiki kinaitwa audiometer. Katika kumpima mwanafunzi mwenye uziwi tunatumia audiometer kwa kuangalia viwango vyake alivyonapo katika usikivu. Audiometer yetu ina sehemu mbalimbali, ambapo kuna sehemu hii hapa ambayo inaitwa kichwa sikio, ambayo ndio sehemu inaitwa.
Cha sikio ambayo inatumika kumvalisha mwanafunzi wakati wa kumpima, anavaa namna hiyo. Na sehemu ya pili ya iliyopo katika audiometer ni hii hapa, inaitwa patient signal. Endapo mwanafunzi wako umempima kwa kutumia audiometer, kama endapo atakuwa amesikia sauti atatoa ishara kwa kutumia hii hapa inaitwa patient signal. Sehemu ya pili ya audiometer ni hii hapa, inaitwa power supply, ambayo yenyewe inaunganisha umeme moja kwa moja kutoka kwenye chanzo. Sehemu nyingine ni hapa, inaitwa bone vibrator. Pia na yenyewe inatumika kumpima mwanafunzi au mtu mwenye changamoto ya usikivu kwa njia ya mfupa. Inavaliwa kinamna hiyo. Au unapopima anaweza kusikia kupitia mfupa. Na sehemu nyingine ya audiometer ni hii hapa ambayo inatumika kupima speech. Hii hapa ni mic, inatumika kupima speech. Tukiangalia audiometer yetu hapa kuna button mbalimbali za kubonyeza wakati ukiwa unampima mwanafunzi wetu, ambapo hapa inaonyesha kuna frequency ambayo ndio mawimbi ambayo unaenda kumpima mtu mwenye changamoto ya usikivu. Hapa kuna decibel. Wakati wa kumpima mwanafunzi tunatumia glavu ambayo ni hii hapa. Tunashauriwa kumpima mwanafunzi kuanzia kwenye frequency ya au cha sikio. Tunaangalia upande ambapo kuna rangi ya kulia, ambapo kuna rangi ya nyekundu tunamvalisha kulia. Hapa nyekundu anavaa upande wa kulia. Sehemu ambayo ni ya bluu anavaa upande wa kushoto. Ukishamaliza kupima kupitia audiometer, tunaingia katika graph yetu. Data zote ambazo unazipima unazipata kupitia audiometer yetu, utakuwa unazinakili sehemu na kuja kuchora graph ambayo itaonyesha mawimbi mbalimbali ya sauti ambayo yanapatikana hapa. Labda.
Katika ngazi ya diploma katika chuo cha ualimu Kabanga. Hapa naelezea zana ambayo inatumika kumfundisha mwanafunzi mwenye changamoto ya uoni katika stadi ya kuandika, ambapo kifaa hiki kinaitwa kitobozi na hiki hapa ni kibao ambacho na karatasi maalum kwa ajili ya kuandika maandishi ya nukta nundu. Kwa mfano kama inavyoonekana hapa, haya ni maandishi yanayotumiwa na mwanafunzi mwenye changamoto ya uoni katika kusoma kwa kutumia hisi za mkono kwa kufanya kwa kupapasa. Mfano, haya ni maandishi ambayo hizi ni alfabeti. Mwanafunzi mwenye changamoto ya uoni anasoma kwa kupitia mkono. Mfano hapa, hii ni herufi A. Au katika irabu tunasema A. Hapa ni A, E, O, U. Katika kuandika tunaweka hii karatasi ndani hapa, ambapo huku kuna seli. Hizi ni seli ambazo kila seli kuna matundu sita au nukta nundu sita. Shika karatasi. Wakati wa kuandika tunaanza kuandika upande wa kulia kwenda upande wa kushoto, ili tunapounda nukta nundu tunapokuja kugeuza isomeke kwa huku. Mfano, tunapoandika herufi A hii hapa, tunauza upande wa kulia ambayo yenyewe inaundwa na nukta nundu moja ambayo ni hii hapa. Hapo nimeandika herufi A, herufi A, hiyo ni herufi A, herufi E.
Tena herufi zinazoendelea. Kwa kumalizia kwamba mashine ya Braille inarahisisha kazi sasa kwa wanafunzi wenye changamoto ya uoni, ambapo kama mlivyoweza kuona alivyotumia hapo mwalimu mwenzangu na nilivyotumia mimi, imekaa mimi nafanya haraka zaidi kutokana na mashine hii hapa. Cha kumalizia ni kwamba kwa wanafunzi wenye changamoto ya uoni hujifunza kwa kupapasa.
Sasa baada ya kuandika maandishi hayo, baada ya zile hatua za awali zote zimeshafanyika kwa mwalimu kukuza hisi za mikono pamoja na utambuzi namna ya kufahamu zile alfabeti, kinachofuata hii ni hatua ya kwanza kwa wanafunzi wa darasa la awali, la kwanza na la pili, lakini pia anaweza endelea kulingana na uhaba wa vifaa katika sehemu husika, lakini kama itawezekana kulingana na uelewa wake wa haraka, anaweza kutumia kifaa hiki tena kuweza kujifunzia. Asante.
Kwa mfano, hiki hapa ni kifaa tu kidogo kwa ya huo mfumo. Hiki hapa ni kitasa, na ili ufungue kitasa lazima ushushe chini, sawa. Na hii hapa ndo alamu yetu na taa. Ina maana nitakapogusa kitasa changu kitalia. Kwa mfano hivi. Ndio ndugu mgeni rasmi, kama na ujaribu kidogo uguse kitasa.
Asante, hii ni security light.
Ndio, hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo inanisaidia katika ulinzi na usalama.
Kwa hiyo sogea hatua nyingine.
Sawa, tunaendelea na zana nyingine. Hii ni zana ya pili, ndugu mgeni rasmi, ambayo ni free energy. Hii free energy inatusaidia kwamba ni katika nishati jadilifu kwamba umeme unaweza ukakata, lakini inakusaidiaje kupata umeme wenyewe. Kama tunavyofahamu ni kwamba dynamo inaweza kuzalisha umeme pale ambapo inakuwa inazunguka, kwa sababu kunakuwa na magnet na mkusanyiko wa waya. Na maana itakapozunguka itazalisha moto. Hapa tuna mota. Hii mota kazi yake ni kuzungushwa, ni kuzungusha. Ikipata moto inazungusha, na hii hapa ikizungushwa inazalisha moto. Kwa mfano, hii hapa ni capacity ambayo inatusaidia kustore charge. Kwa ambao kidogo tumesoma physics tunaelewa kazi ya capacitor, kwamba sasa ina store charge kwa kiasi fulani. Na maana sasa hii hapa ikizungushwa inazalisha moto kama ile ile ya kwenye baiskeli. Kwa huyu hapa ndiye atakuwa anamzungusha, ina maana atachukua moto hapa hapa bila kuwa na chanzo chochote cha moto. Kwa mfano nitaenda kuiruhusu huku. Sasa hapa kuna chaji ambayo ilikuwa imetunzwa tulipokuwa tunaitengeneza, lakini utakapoiwasha itafanya kazi kama ifuatavyo hivi. Sasa ndugu mgeni rasmi, hii hapa inahitaji kuiboost ili ikishazunguka inazalisha moto, inaleta huku. Kwa mfano itazalisha moto. Utajiuliza swali, kwa nini na blink blink hivi? Hapa tulikosa kitu kinaitwa diode. Diode ina convert ule mzunguko wa moto unakuwa badala ya kutoa, maana hapa inatoa pia mfumo wa AC, ndio maana inafanya fanya hivi. Na maana ile diode itapeleka positive, itapeleka kisha ipeleka positive na negative, itapeleka itakuwa mfumo wa kufanya, itakuwa ni wa direct current. Ndio ndugu mgeni rasmi, ndio hivyo. Hiyo ni ya pili, lakini ipo zana ya tatu huko. Lakini nitakwambia ikiwaka ya pili ina maana ni 0 lita, hakuna maji kabisa. Itakuja hapa lita 25, 50, 75. Kwa mfano sasa nitakuonyesha namna maji yanavyoingia. Nitachukua maji yangu, kwa mfano sasa ni pampu, ina maana nitakapoweka maji hivi utaona itaanza kuwaka. Ina maana hapo ni 0, hapo ni 0 lita. 0 lita tunaona kuna maji kidogo. Haya maji yatasaidia nini? Ni kwamba tanki lisikauke moja kwa moja. Kwa hiyo ushaona iko 0, utajua kabisa kuna maji kidogo yanalinda tanki langu. Sasa taendelea kujaza maji yanapopanda, utaona, utaona, utaona. Ina maana hapa ukija kusoma kwenye tanki lako huko yako kwenye 25. Yaani ina maana nimeiwekea pale, ukiona iko kwenye 25, inaweza ikawa iko kwenye 30 mpaka mwisho 49 hapa. Ukiona hii taa ina blink. Lakini utakapoongeza maji yako tena, yatakapokuwa yanajaa, ndivyo hivyo itaendelea kukuonesha kiwango cha maji yaliyoingia. Utaona tena kwenye 50 imewaka. Na kuja kuangalia kwenye tanki kweli yako kwenye 50 mpaka 70 na ngapi? 74. Kwa hata hivyo hivyo maji yatakapopungua ndivyo hivyo yatakapopungua ndivyo hivyo nazo zitashuka chini. Sawa, hiyo ni nyingine. Lakini nyingine ni hii hapa, ndugu mgeni rasmi. Unajua sisi tunasafiri tunaenda sehemu mbalimbali, lakini katika kusafiri kwetu kuna wakati tunakuwa na vyakula, hatushauriwi kula vyakula vya baridi. Sasa kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, hii hapa ni oven ambayo haitumii umeme bali na ndugu mgeni rasmi. Lakini ipo ya mwisho. Naomba hii hapa kidogo, kwa sababu umetoka kule, nimekuchangamsha kidogo, naomba na mimi nikuchangamshe kidogo, maana nafahamu ni profesa na umesoma pia mambo ya sayansi. Naomba hizi kadi utazishika, afu utazichanganya. Mimi nisione kabisa, nisione kabisa, nisione namba yoyote. Ndio, afu chagua sasa namba yako moja pendwa utakayoipenda. Hiyo namba nisione kabisa. Ukishaichagua hiyo namba ijumlishe kwa yenyewe. Ukishapata jibu, hilo jibu ulilopata lizidishe mara 3. Ukishazidisha tayari, hilo jibu ulilopata lizidishe kwa hii namba, utapata jibu 6.
Tena hiyo namba ichague, hiyo namba ijumlishe kwa yenyewe. Ushaijumlisha kwa yenyewe, hilo jibu ulilopata lizidishe mara mbili. Ushapata hilo jibu. Hilo jibu sasa ligawanye kwa mbili. Jibu unapata hilo jibu ulilopata ligawanye kwa hii namba. Jibu unapata ni 4.
Nimechagua tano. Sasa naona kama ni mwana naona hivi. Tano mara tano, tano kujumlisha tano ni 10. 10 mara mbili 20.
Ndio. Ndio.
20 nikigawanya kwa tano inakuwa ni 4.
Kwa tano. Ndio. Kwa hiyo turudie tena. Yaani
Kwa hiyo naona kama wewe unasema napata ngapi?
4 nimesema unapata jibu.
Ah, umepata 4. Ah, basi makofi kwake.
Ndio.
Makofi kwake.
Asante, nimefurahi kukuchangamsha kidogo. Asante ndugu mgeni rasmi. Haya.
Sana kufundisha vijana wenzako na kufundisha wewe pia jinsi inavyofanya kazi. Japo unaweza kuwa unajua, lakini kuna namna fulani tunafanya ubunifu ambao kuna vijana wengine wako mtaani hawana, lakini pia wanaweza wakawa wanatamani lakini hawawezi. Kwa hivyo hili hapa nimeweza kubuni daraja ambapo kama unavyoweza kuiona hili daraja lina vyanzo mbalimbali vya umeme, ikiwemo tunatumia umeme wa nishati mbadala ambapo tunatumia umeme wa nini? Wa upepo, ambapo hii hapa inapozunguka inaweza ikasaidia kuzalisha nini? Upepo. Lakini pia hii zana nimetengeneza dhumuni lake kubwa kabisa kufundisha miundombinu, ambapo miundombinu ambayo nilitamani sana tuweze kuiona ikiwemo usafirishaji wa majini, lakini pia kupitia mazingira au kupitia maziwa au mito tulionayo, mabahari, unaweza ukatengeneza barabara ambayo inaweza ikawa kama daraja ambayo inaweza kutumika katika kurahisisha msongamano wa kiona. Sasa ule upepo unapokuwa unavuma kutoka visiwani na unapovuma kutoka wapi? Kwenye bahari, unasaidia katika kuzalisha upepo. Sasa huu upepo unapozunguka unazalisha umeme, umeme ambao ili uamini kama umeme unapita lazima kuna taa hapa tayari na kuonesha, unaweza ukaja kuona huu umeme unapozalishwa hapa unasaidia katika kusambaa. Sasa unaweza ukawasha switch ambayo itakusaidia katika kusambaza maeneo yote ya eneo zima ambalo unahitaji wewe mwenyewe kufanyaje, kuwekea taa. Eneo hilo ikiwemo mfano, tunapowasha switch hii hapa inasaidia katika kuwasha nini? Kuwasha taa mbalimbali zinazokuwa katika nini? Madaraja. Taa hizi hapa zinasaidia katika kupunguza nini? Ajali zinazotokea nini? Barabarani. Lakini pia kuna hizi boti ndogo ndogo hapa chini, na hizi zinaweza kusaidia katika ufanyaji wa shughuli mbalimbali za uvuvi, lakini pia usafirishaji. Kwa mfano, tunapokuwa na madaraja haya hapa, tunasema kwamba tunapoweka yani sehemu za watu kupita madarajani, tunasaidia katika kupunguza nini? Kupunguza chanzo kingine cha usafiri. Kwa mfano gani? Hapa hivi hii daraja na vyombo vya moto peke yake. Sababu iliyosababisha sijaweka vyombo kwa watembea kwa miguu ni sababu moja, kwamba watembea kwa miguu tunaporuhusu kutumia hii na hii miundombinu, tunakuja kuua hii miundombinu inayofanyaje, inayotumia maji, kwamba wale sasa wanaotumia feri na nini hawatapata nini, hawatapata huduma. Kwa sababu gani? Watu wote watakuwa wanatumia nini? Wanatumia barabara. Ili kuweka sasa usawa katika ufanyaji wa shughuli mbalimbali, tunatumia nini? Vyombo vya majini. Lakini pia ufukweni mwa ziwa au bahari kuna shughuli mbalimbali zinafanyika, kuna makazi ya watu, lakini pia kuna sehemu za starehe pale, kama unavyoweza kuona, mtu unaweza ukakaa pale kwa ajili ya kustarehe, kwa sababu tunajua kwamba sehemu zenye upepo mzuri ni sehemu za ufukweni, lakini pia ni sehemu ambazo zina mazingira mazuri kama unavyoweza kuona. Ndugu mgeni rasmi, hiki ndicho tumeweza kuandalia wanafunzi wako. Asante.
Kujumlisha na kutoa hasi na chanya. Hapa tumeweza kudesign kwa ajili ya haya maboksi kuwekea kadi zangu za maswali, huku hapa tendo, hapa namba, hapo huku jibu, na hapa katikati kuna sawasawa. Hapa nimeweza kuandaa kadi zangu, kadi ambazo naweza nikatumia kufundishia, ambazo nitaweza kuzibandika hapo hivi ili ziweze kuonesha kwamba kuna swali ambalo linaenda kutendeka. Hasi kwa maana nirudi nyuma hatua moja kufuata hasi. Nitakuja kuangalia, je, hasi moja katika mstari wa katikati huu inagota wapi? Ukiangalia hapa hasi moja inagota kwa chanya tatu. Ukiangalia hapa tatu juu na chini zote ziko kwa pamoja. Kwa maana hiyo nikija kutoa jibu langu ni kwamba ukichukua chanya nne ambayo ni hapa imelingana na sifuri, nikaja kujumlisha na hasi moja ambayo ni hapa hasi moja, nikirudi nyuma hatua moja napata jibu lake ni sawasawa na chanya tatu. Kwa maana hiyo jibu langu nitakuja kuweka kwamba ni sawasawa na chanya tatu hii hapa. Kwa maana hiyo hii zana ili mtoto aweze Kuona kwamba umeweza kunielewa na kuchochea ubunifu na udadisi. Ukiangalia hizi kadi zangu huku nimeweza kuweka hasi, nimeweka alama, lakini huku sijaweka. Kwa maana kwenye kuchochea ubunifu nitamuuliza mtoto kwamba je, kwa nini hii kadi huku haina alama yoyote wakati tunajifunza hasi na chanya, lakini huku ina hasi? Kwa maana tunaweza kuniambia kwamba namba yoyote ambayo haina alama yoyote inajulikana kama chanya, na huku lazima uwekee.
Tunasogea eneo lingine. Karibu.
Asante. Kwa majina nafahamika kama Edwin Kalegea. Ninasoma mwaka wa kwanza diploma. Zana yangu hii inaeleza ni kwa namna gani maji yanaweza yakazalisha umeme na umeme huo ukaweza kutumika maeneo mbalimbali. Eneo hili ni eneo la maji ambapo hapa ndipo kuna mtambo wetu. Lakini kabla sijamfundisha mwanafunzi namna ya kutumia umeme, lazima nitamhusianisha na mazingira ya halisia.
Nimechagua zana hii kwa sababu kuna maeneo mengine ni vigumu sana kupata zile vitu ambavyo ni uhalisia. Kwa hiyo ili mtoto aweze kujenga ule umahiri na uelewa vizuri, lazima mwalimu awe mdadisi, uangalie kwa namna gani unaweza kumsaidia. Kwa hiyo nikaamua nilitengeneza stenseli ambayo stenseli hii ilikuwa ni kwa ajili ya kukaribisha chuo cha ualimu Kabanga. Karibu sana chuo cha ualimu Kabanga. Kwa hiyo stenseli hii nikiwasha taa itaonekana, ila nikizima taa haiwezi kuonekana. Asante.
Chupa nikiwa nimeziba sehemu yangu hii ambayo nimeweka hiki huu mrija ambao nitakuwa nimeweka kusudi nionyeshe mtoto kwamba kuna mgandamizo wa hewa ambao unaweza ukaruhusu maji yatoke au maji yasitoke. Mfano mimi na maji yangu hivi, ikiwa nimeziba mrija wangu afu naweka maji. Nikimaliza kuweka maji.
Baada ya atapata neno father. Father ni baba. Kwa hiyo mtoto hapa atakuwa amejifunza kwamba nyumbani anaishi na mtu anaitwa father. Na father huyo ni baba. Pia atatafuta neno jingine. Na ile neno hapa just hapa. Hapa ni neno brother. Pia hapa mtoto atajifunza.
Ufundishaji na ujifunzaji mashuleni au hata wanafunzi wanapokuwa nyumbani. Hapa mbele yetu tuna CPU, keyboard na mouse, lakini pia tuna projector. Sasa je, tunaenda kujua ni kwa namna gani vifaa hivi vya teknolojia vitamsaidia mwalimu katika tendo la ufundishaji, lakini pia vitaweza kumrahisishia mwalimu katika tendo la ufundishaji, lakini pia ni kwa namna gani mwanafunzi atavutiwa na tendo la ujifunzaji na kumfanya aendelee kulipenda somo, lakini pia na kupenda kusoma. Na hapa mbele tumeweza kudisplay kati ya mchezo mmoja, ambapo michezo ni moja kati ya mbinu za walimu katika ufundishaji, ambapo mwalimu anaweza kutumia michezo aina mbalimbali katika swala la kufundisha umahiri wake kwa wanafunzi. Lakini pia huu hapa ni mchezo wa G-Compass, ambapo mwalimu anaweza kautumia shuleni anapokuwa yuko darasani na wanafunzi wake na wakaweza kujua, au unaweza kawasaidia pia wanafunzi kuweza kuelewa kwa haraka. Wao wanaweza kaona kama ni mchezo, lakini pia ndipo wanapoenda kujifunza. Sasa tunaenda kuona ni kwa namna gani huu mchezo unaweza kwenda na kuwasaidia wanafunzi na walimu wote katika tendo la ufundishaji na ujifunzaji. Hapa mbele yetu mtoto anapokuwa yuko nyumbani na mzazi wake, anapokuwa ameweka mchezo utaanzia hapa, au hata mwalimu anapokuwa darasani pia mchezo utaanzia hapa. Hatua ya kwanza, mwalimu au mwanafunzi anaweza akaenda katika hili eneo na akaklik, mchezo ukaja hapa. Mchezo huu una maelezo machache, lakini mwalimu atakuja hapa na kuweza kuona. Mbele yetu tuna maandishi ya nukta nundu, ambapo kwa huku juu tunaweza tukaona herufi zimeweza kuonyeshwa.
Kuwapongeza vijana wote ambao wameonyesha zana za kufundishia. Kwa hakika inaonyesha jinsi gani ambavyo mnatayarishwa Kwenda kumfundisha mwanafunzi katika namna ambayo itamwezesha mwanafunzi kuelewa kwa haraka. Kwa hiyo inaonyesha pia ubunifu wa hali ya juu ambao vijana katika chuo hiki cha Walimu Kabanga wanao. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niombe kwamba haya maonyesho ambayo mmeonyesha hapa yasiishie kuwa maonyesho, yakawe ndio matendo sasa sehemu zenu za kazi mtakapoenda baada ya kumaliza masomo. Asanteni sana.
Asante sana. Basi saa hizi tutaondoka kuelekea ukumbini